Siku chache tu baada ya kukamilika kwa shughuli za chaguzi ndogo nchini na waliochaguliwa kuapishwa rasmi na kuanza kazi, asasi za kutetea haki za binadamu nchini Vocal Africa imejitokeza kupinga na kupuuzilia mbali shughuli hiyo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Nairobi, mwanaharakati ama wanaharakati wa hao wakiongozwa na Hussein Khalid wameshtumu tume ya IEBC pamoja na serikali kwa kuhujumu shughuli nzima, wakidai kuwa serikali ilihusika pakubwa katika vurugu zilizoshuhudiwa Malava, Mbeere Kaskazini na Kasipul. Aidha, wanaharakati hao wamedai kuwa wapiga kura walipewa hongo na wanasiasa siku ya uchaguzi huo kinyume na sheria za IEBC.
The pre-election and election day environment was marred with sustained violence, especially in Kasipul, Kabondo and Mbeere North.
Our teams of election observers saw clear misuse of public resources. We saw government vehicles ferrying people to campaign events. We saw chiefs compiling attendance lists for rallies of specific candidates. And we saw public meetings discussed as development tours used as campaign platforms.
What we witnessed is deeply alarming. These by-elections were far below the constitutional standards expected of a democratic nation. At least 3 persons were reported killed and 10 others injured in the by-election campaigns. Goods worth millions were destroyed in the campaigns. Vocal Africa will continue to stand firm, ready to defend electoral justice, institutional accountability, and the democratic rights of every Kenyan. Hayo hayafai kabisa. Ghasia, watu wameuliwa, watu wamepoteza maisha yao, lakini hatukuona hata mtu mmoja akipigwa marufuku katika uchaguzi huu. Kwa nini mambo kama haya yanafanyika? Na tunasema tusipochukua hatua sasa, basi hapo mbeleni tutapata hasara zaidi.